Mungu akubali tumpende kwa sababu tuna afya.
Amen.
Mungu akubali tumpende kwa sababu ametupatia mali, kwa sababu ametupatia nyumba, kwa sababu tuna wazazi. Hiyo kitu Mungu hataki. Mungu anataka tumwabudu, upendo wetu sisi na yeye usiwe kwa sababu ya vitu. Kuna yale magumu Mungu anaruhusu yapitie ili akuimarishe. Kabla ya utukufu, Bible inasema inaanza aibu kwanza. I'm here to encourage you. Unanisikiliza, unalala kwenye chumba kimoja na watoto. Baada ya hiyo maisha kuna utukufu. Nipo kukutia moyo wewe ambaye unakunywa chai na mikate unalala. Ukivuka hapo, usikimbie hizo changamoto. Ukipambana hapo, ukivuka hapo, kuna utukufu mbele.
Amen.
Leo unaona babu zetu wamekaa kwenye uzee, ndoa zao zimesimama imara. Kuna mahali walipita. Dhahabu haiwezi kung'aa mpaka ipite Kwenye moto.
Kwenye moto.
Kwa hiyo dada unayenisikiliza, pambana. Haya mambo ya kukimbia changamoto, umepita kipindi ambacho unakosa ada. Unaona ada hamna, unajirahisisha kwa kina kaka. Dada unanisikiliza, kuwa makini na misaada. Hawa ma brother men walio wengi, anapokusaidia kuna kitu anakitaka. Lakini anapoanza haanzi kama kuna kitu anachokitaka. Kwa hiyo ushauri wangu, usipende kamsileleko. Penda.